Na mshindani halisi kwenye grupu lao kwenye nafasi moja iliyobakia ya kwenda robo finali. Unaiona Yanga kwenye nafasi gani? Unaona wapinzani wake kwenye nafasi gani, ikirejelea rekodi kwamba ameshakuja hapa USM Alger fainali ya kwanza alishinda 2-1 kama sikosei. CR Belouizdad alikula 4-0 hapa, anakuja Mwalgeria mwingine.
Yani ukiacha vitu vingine vyote, yani tukasema if all factors remain constant, yani vitu vyote vikawa vimekaa sawa, yani katika kundi la Yanga, Yanga ndio ilikuwa timu bora kuliko timu zingine zote.
Kwa vitu gani umevitazama? Kwa sababu kundi la mabingwa kila nchi lile.
Very good. Yani kwanza kwa maana ya wachezaji ambao wanapatikana Yanga, huwezi kuwapata MC Alger, huwezi kuwapata Al Hilal, huwezi kuwapata TP Mazembe kwa sasa current. Yanga inaweza kutoa wachezaji watano mpaka sita ambao wanaweza wakacheza timu yoyote barani Afrika unayojua wewe. Wachezaji wao Yanga wapo kwa saizi, yani yote hao tunazungumzia Yanga pale wanao. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kimesheheni nyota wenye level ya juu barani Afrika. Sawa, kuangalia mtu kama Diarra haina maswali. Mwangalie hata walinzi wote wawili wa Yanga, Baka na Jobu, ukiwaangalia uwezo wao hauna maswali. Mwangalie Aucho, mwangalie Azizi, mwangalie Pacome, mwangalie Max. Hao ni watu ambao timu yoyote ile anaweza kaingia akacheza. Kwa hiyo kwa maana ya quality ya mtu mmoja mmoja, wana wachezaji bora sana. Kwa hiyo kama ingekuwa ubora unaamua kama ni factor moja, maanake Yanga alikuwa anatakiwa kuchukua alama kwenye timu zote hizi. Sema tu kile kipindi ambacho walikuwa wamepitia na mashindano yakawa yanakuja ndio yakatokea yalotokea. Ndio maana mimi hata juzi baada ya Yanga kupata matokeo mimi sikushangaa, ni miongoni mwa watu ambao niliamini Yanga anashinda na nilibet na nilikula hela. Labda tu ni declare to interest, nilibet na nilikula hela. Sababu
Uleka ngapi? Uleka ngapi? Ukachukua ngapi?
Watapiga simu. Nilijua kwamba yani no, nafikiri wamtafuta nani Lake Kigosi. Wampigie simu, yeye atawaambia ilikuwaje.
Ulikuwa naye?
Ni mwanangu, yeye ndo anaweza kujua. Sawa? Kwa hiyo nilijua kwa sababu yani Yanga wakiwa katika utimamu wao, katika ubora wao, hamna timu ya kuifunga Yanga home and away.
Januari ilikuwa rais Afrika.
Kwenye ile kundi lake azungumza kwenye kundi ambalo alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa mahesabu ya haraka haraka, Yanga itakiwa ondoke na zaidi ya alama 15 kwenye kundi katika msimu huu. Lakini ambacho kilitokea, naweza kusema kwamba alipangwa na timu ambazo zilikuwa zina level ya chini kucompare na yeye. Ila sasa mazingira yaliyotokea haya ndiyo yakafanya. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ambayo anapoteza dhidi ya Al Hilal nyumbani, unakumbuka Al Hilal nyumbani ni mechi ambayo ukiangalia takwimu zote walizozichukua wao, kila kitu walifanya, lakini walikosa magoli wakaadhibiwa. So unaelewa sijui. Kwa mechi ambayo walitakiwa kushinda, lakini mwalimu ni mpya bado hajakaa sawa, akapoteza. Mechi ya pili ya Algeria, sawa, kuna kipindi mwenyeji akawa ndio kama mgeni sasa, na mgeni ndio kama mwenyeji, wakadominate wakafanya kila kitu, wakashindwa kufunga, wakafungwa wao. Kwa hiyo ni ile ile katika kwenda kwenye kujipanga. Kwa hiyo ikiwa ni fair competition, mchezo unachezwa, MC Alger hawezi kumfunga Yanga kama ikiwa kuna mazingira yako sawa sawa, maana huwezi kujua watu watamkaje, wanawaza nini. Kwa hiyo ikiwa ni kama kawaida tu, Yanga ni first team kwa MC Alger. Naomba tayari akiwa na alama 8, Yanga na 7. Wakati mwingine ni zile scenario ambazo mtu anakuwa anapitia zinamfikisha katika maeneo. Kwa hiyo sioni excuse yote ya Yanga ya kukosa alama. Wewe mechi ingekuwa inachezewa Dar es Salaam au inachezewa Algeria. Kwa hiyo Yanga anampa nafasi ya kuweza kushinda.
Tafsiri Jumamosi, wananchi wana nafasi kwenye mkeka wako wa kupata matokeo. Na mtazamaji, kama wewe ni mtaalamu wa kutandika mkeka ama kutandika jamvi, basi huyu ndo mtaalamu Jamvika na Salamba, ufalme wa Maokoto, basi ndo huyu mbele yangu na au Joker kwenye karata, ndo karata ambayo inaingia popote, yani Joker kubwa lao, yani baba la baba. Yanga anakwenda unampa nafasi kwenye mazingira yote kwamba kwa namna ya quality ya wachezaji walionao na kila kitu kundi, ili kama usingepitia ule msongo wa mawazo Yanga inawezekana ile kundi ndio ingekuwa wa kwanza. Sasa unaiona Yanga ikienda kuvuka robo finali ikiponyoka hapa, ikipita hapa?
Definitely. Yani sio kitu cha kuna ninaiona kwa sababu nilikuwa na ajabu kupitia timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo finali mpaka sasa. Unakuta kuna Ahly, kuna Orlando washafuzu, kuna hawa Al Hilal ambao hawezi kukutana nao Yanga. Utazungumzia Esperance, utazungumzia Pyramid, utazungumzia FAR Rabat. Kwa hiyo bado timu mbili tu ambayo aidha ni Yanga na Mamelodi ambayo wanasubiri. Kwa hiyo ukiangalia Esperance, ukiangalia Wydad, ukimwangalia Pyramid, Esperance, Pyramid, FAR Rabat, Orlando Pirates, hao wanne.
Ambao ni vinara.
Ambao tayari ambao wapo washafuzu tayari.
Ambao wapo tayari.
Timu si robo finali she, timu 8 tu. Maana zishapungua ni timu 8.
Nilikuwa nafikiri utaja zile nne ambazo zinaongoza makundi ambazo Yanga anaweza kwenda
Tunazungumzia timu 8. Ndio nakwambiaje, timu mpaka sasa ambazo zimeshafuzu. Achana mambo ya 8 na namba ngapi namba ngapi. Ni timu 6 ambazo zimejihakikishia kwa maana ya Ahly, Orlando, sawa eh? Orlando, FAR Rabat, Esperance, sawa eh? Pyramid na Al Hilal ambaye alikuwa yuko na Yanga. Kwa Yanga na timu 5 hizi, ukiplus whether kama Mamelodi atafuzu katika mechi ambayo anacheza nyumbani, ashumu atafuzu. Kwa hiyo atakuwa na timu 6. So katika timu hizi 6, manake timu ambazo zimeongoza kundi bado, kwa sababu ukiangalia kwa timu kama nani, labda FAR Rabat tayari kashaongoza kundi.
Tayari 8 kwa 9 anafuata kuongoza kundi, anategemea mechi ya mwisho
Bado ana 8 kwa 9. Anaweza akawa kwanza au wa pili. Maki bado inaendelea kuangalia. Ukimwangalia Al na Orlando nao bado itaamua mechi nani wa kwanza nani wa pili. Sawa na Wydad the same na Esperance. Kwa hiyo katika timu hizo zote ukiziangalia, timu ambayo unaweza kusema unaweza ukaihofia na ukaipa heshima, yani ambayo huwezi ukaigarantii ni Ahly. Hao ni kwa sababu ni sisi tunazungumza ile ni taasisi giant, wana kila kitu, wana mbinu na kila kitu ambacho wanawake. Kwa hiyo wakitaka matokeo wanaweza kuyapata kokote. Lakini ukitoa hapo, timu nyingine ni timu kubwa, zina heshima kubwa, lakini viwango vyake vimeshuka. Yaani ukiangalia Mamelodi hawa hali yao saizi inaonekana. Ukiwaangalia Esperance anapambana. Anapambana tunaye Pyramid ndio huyo naye anapambana. Kwa hiyo FAR Rabat ndio vile ya Morocco, lakini ukiangalia capacity yake nayo ya kawaida sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu nyingi zime drop kwenye kile ambacho na hata kutoka Afrika Kaskazini zimeshuka viwango. Kwa hiyo ukiangalia na Yanga na level yake, maana yake anaweza kupata nafasi ya kufika hatua nusu finali.
Bila shaka umepata kusikia yote kuhusiana na klabu ya Yanga kwenye mchezo wa mwisho, na Dominic hajaacha punje ya radani hata moja. Ameweka wazi kabisa anaiona klabu ya Yanga kama itavuka hatua hii, kuna uwezekano akaiona ikivuka hatua ya robo fainali na kuanzia huko nusu fainali, na kama hesabu zitamalizia vizuri, mwadau wa Ramadhani tutakula futari tukiwa kwenye fainali ya vilabu bingwa barani Afrika. Mjadala kuihusu klabu ya Yanga kwenye mchezo wa mwisho unatamatikia hapa.